Tuangazie kwenye eneo jingine, eneo la ulinzi ambapo Simba pamoja na Yanga kuna walinzi ambao tunaona kwa pamoja tunaweza kuwataja, tukianzia na mwenyeji ambaye ni Simba. Kuna Henock Inonga, kuna Joash Onyango, Shomari Kapombe, Serge Pascal Wawa, Kennedy Juma, Israel Patrick Mwenda, Erasto Edward Nyoni,
CG, Erasto, Mohamed Hussein,
yeah, pamoja na Mohamed Hussein. Hao ndo ukuta wa Simba.
Kamagi pia yupo.
Yeah, Gadiel Michael Kamagi nimemsahau kidogo. Huo ndo ukuta wa Simba. Upande wa Young Africans, Abdallah Shaibu Ninja yupo, Dickson Job yupo, Bakari Nondo Mwamnyeto,
Yes, yupo pia.
Bakari Nondo Mwamnyeto nimemtaja, Shaban Juma, David Bryson, Kibwana Shomari, nadhani hao. Paul Godfrey pia yupo, Adeyum Saleh pia yupo,
Paul Godfrey Boxer, Adeyum Saleh yupo na Mustafa Yasin, Yasini Mustafa.
yeah.
Ni safu ya ulinzi ya klabu ya Yanga.
Pamoja na yeah, hiyo ndo safu zote mbili, ulinzi wa Simba pamoja na eneo la Young Africans.
Tumetaja magolikipa, amini walinzi wengi sana kwa timu zote mbili, yaani walinzi wa timu nzima, lakini katika hizo timu kuna walinzi panga pangua ndo wao wanaanza kwenye hizi timu. Abdallah Shaib Ninja huwa hachezi mara kwa mara, na kwa bahati mbaya hata kwenye benchi huwa hakai, kwenye wale wachezaji wa akiba mara nyingi huwa hakai. David Bryson kacheza juzi. Adeyum inawezekana watu washaanza kumsahau pia. Yasini Mustafa tangu ameumia hajarejea kikosini. Kwa hiyo mabeki wa Yanga ambao wamekuwa wakicheza ni wale wale wa siku zote. Dickson Job, Mwamnyeto, Shaban Juma,
Kibwana Shomari.
Kibwana Shomari. Kwa upande wa Simba pia tumetaja wengi sana, lakini Kamagi naye kama tushamsahau, Gadiel Michael.
Ndio.
Kija kwa Erasto pia, Erasto na sasa hivi anasogea kwenye eneo la kiungo, naye kwenye safu ya ulinzi hapa ile back four tushamsahau na yeye kwa namna moja ama nyingine.
Nyoni achezeshwa eneo la kiungo.
Kwa upande wangu mimi, kwa vikosi ambavyo huwa vinaanza, kwa upande wa Simba mabeki wao wote licha kwamba wana height nzuri, yani urefu wao unaruhusu kucheza mipira ya juu, lakini wamekuwa wakifungwa magoli ya juu, yani magoli ya cross. Simba wamekuwa wakifungwa sana. Safu yao ya ulinzi haichezi mipira ya vichwa mara nyingi sana. Angalia magoli ambayo wamefungwa hapa na wale Jwaneng Galaxy.
Ndio.
Angalia goli ambalo mashambulizi ambayo walikuwa wanashambulia kwenye mchezo wa mwisho waliocheza dhidi ya Red Arrows. Katika michezo tulikuwa tunahesabu siku ile katika cross mipira cross 16 Simba walicheza michezo mipira waliwini mipira mitatu.
16 kama sikosei. Yeah.
Kuna mingine ilipitiliza na iliyoweza kusalia walicheza Red Arrows wenyewe, na mpaka kuna goli jingine la kichwa ambalo waliweza kufungwa. Kwa hiyo wana watu ambao wana urefu mzuri wa kuweza kucheza kwenye safu yao ya ulinzi, kucheza mipira ya vichwa, lakini kwa bahati mbaya wamekuwa wakifungwa magoli ya aina hiyo. Angalia ile goli la tatu ambalo goli la game ya mwisho ya ligi kuu dhidi ya Geita. Goli la pili ambalo lilikuwa na utata la Geita lile ambalo likataliwa.
La George Mpole.
George Mpole. Mtu kanodi ule George Mpole kanodi kichwa tayari ilikuwa imo ndani. Wana madhaifu kwa upande wao, lakini kwenye mipira chini unaweza ukathubutu kusema wako vizuri. Kingine ambacho kinakuja kuwaathiri Simba kwenye safu yao ya ulinzi, hususan mabeki wa kati, hawana mbio.
Inonga hana mbio.
Inonga yani ni ingizo jipya. Serge Pascal Wawa. Wezi, yani binafsi sina cha kumlaumu katika performance yake, ila umri unamtupa mkono. Huo ndio kweli. Lakini wakati wake ule alikuwa na uwezo wa kufanya hivyo. Kwa sasa hivi hawezi. Kwa bahati mbaya kitu kingine kwamba mabeki warefu wanakosa sifa ya mbio. Ndicho kinachomkuta Joash Onyango kwa wakati huu. Yaani mabeki wengi warefu, sio wote, wengi warefu huwa wanakosa mbio. Azam aliwahi kuwa na beki moja anaitwa Jimba Butisti Mugiraneza. Bonge moja ya beki mende wani. Mipira yote ya juu anacheza. Yaani mipira chini pia alikuwa anaweza, japo baadaye alikuja akamhamishia kwenye eneo la kiungo. Lakini kwenye
Na mpaka anasajiliwa ya KMC ya eneo la kiungo.
alikuwa anacheza eneo la kiungo pia. Lakini mara ya kwanza kiwa Azam alikuwa anacheza beki. Kwenye mbio pia ilikuwa ni mushkeli kwake. Ndicho kitu ambacho kinawakuta Simba kwamba mipira ya juu mara chache sana anaicheza. Lakini pia kwenye mbio mara chache sana anawini mipira namna ile. Kwa upande wa Yanga Yanga anabebwa na unaweza kusema ni uwezo alafu na hate ya mtu. Bakari Nondo Mwamnyeto kwenye mpira juu anacheza. Dickson Job ni mfupi ambayo kwa sasa hivi mara chache sana unaweza kukuta makocha ambao wanaamini kwenye mabeki wafupi. Mara chache sana. Lakini ameaminiwa kwa sababu ana uwezo wa kucheza mipira juu. Ni mfupi lakini kwenye mpira juu anaruka.
Lakini pia anaingia uvunguni.
Anaingia uvunguni. Bakari Nondo Mwamnyeto kila kitu anacho, lakini sio beki wa uvunguni. Uwezo kumkuta mara chache sana, unaweza kumkuta Bakari anafanya tackling mara chache sana. Lakini kwenye kucheza na mtu, kucheza mipira juu wako vizuri sana mabeki wa Yanga. Wakati wanazungumzia wale mabeki wakati. Ukija kwa mabeki wa pembeni wa klabu ya Yanga ambao mara nyingi anacheza Shaban Juma pamoja na Kibwana. Jukumu lao la kwanza kabisa, madhaifu yao ambayo wanayo ya ulinzi. Juma Shabani hana sifa hiyo. Yaani jukumu la pili la ambalo tunasema tukiwa na mpira tunashambulia, unaweza ukamuona ubora wa Shaban Juma.
Yaani kwenye plan B.
Kwenye plan B, yani uzuri wa mpira unacheza nyakati mbili tu, wakati tuna mpira na wakati hatuna mpira. Wakati timu haina mpira, uwezo ukaona ubora wa Shaban Juma ambaye ni jukumu lake la kwanza. Kama timu haina mpira lazima tukabe.
Kabisa.
Uwezo ukaona ubora wa Shaban Juma. Somehow Kibwana Shomari unaweza kusema anajitahidi. Lakini wakati hauna mpira, safu ya ushambuliaji, amini uwezo ukaona, unaweza ukaona ubora wa Juma Shaban. Kwa hiyo safu ya Yanga yenyewe imekaa kwa namna hiyo.
Huo ndo ukuta wa timu zote mbili, kwa maana upande wa Simba pamoja na Young Africans. Yote haya tunazungumza kuelekea mchezo hapo kesho saa 11 jioni, ambapo naamini kila mmoja atakuwa akiamini timu yake itafanya vizuri. Swaiba ambaye unanisikiliza hapo, kama umekaa na mwenzio shabiki wawili timu pinzani, mwambie kabisa bana, unasikia, kesho jiandae kabisa kisawasawa. Tuangalie kwenye eneo la kiungo timu zote mbili. Tuanzie na Young Africans ambalo tumeona limekuwa bora kabisa. Wana Khalid Aucho, wana Yannick Bangala, Zawadi Mauya, wana Mukoko Tonombe, wana Faisal Saido pia kiungo, sio?
Kiungo cha ukabaji.
Yeah, cha ushambuliaji.
Cha ushambuliaji Saido.
Yeah, Saido.
Yaani uliwataja mwanzoni alikuwa kiungo cha ukabaji.
Okay, sawa. Wana Saido pia kwenye eneo hilo na nadhani ni hao.
Maadhi tayari hayupo.
Yeah, yule yupo Geita.
Geita sasa hivi.
Twende kwa Simba.
Tumetaja yes kwa twende kwa Simba pia.
Wana Erasto tumweka kwenye eneo la ulinzi.
Kwenye eneo la
Wana Jonas Mkude, Tadeo Lwanga, Dhamiri Yasin, Sadio Kanouté, wana Rad Bwari, kwa maana hawa wanashambulia, sio?
Mzamiru. Yes.
Au tunaanzia kwanza wakabaji?
Tuanze kwanza kwa wao viungo wakabaji.
Wakabaji. Okay. Wana hao.
Zamani tulikuwa naamini kiungo mkabaji ni mtu yeyote ambaye anacheza namba 6. Yaani ile tulikuwa na, ndio maana tukasema defensive midfielders. Lakini sasa hivi hata viungo wakabaji wamegawanyika kwenye sehemu mbili. Holding midfielder alafu kuna defensive midfielder. Holding ni mtu ambaye anakaa, yani ni mtu ambaye anasubiri safu ya juu ikosee, yani ni mtu ambaye ni beki, ni aina ya kiungo ambaye anasubiri kiungo mkabaji huyu huku ambaye anasema defensive midfielder akosee, yeye anakwenda kusahihisha makosa yake. Simba na mtu mmoja anaitwa Jonas Gerard Mkude. Wana huyo mtu, na akishakosea yule mtu asilimia kubwa namkuta lazima mkute mpinzani.
Achelewi.
Achelewi. Simba wana mtu wa namna hiyo. Lakini yule defensive ni mtu ambaye anaziba njia. Kuna siku tulikuwa tunabishana mle ndani. Kwa mimi, wewe, Ali na nani alikuwa Shapa.
Ya, alikuwa ni Shapa.
Kwa nini kocha Simba amtoi nani?
Sadio Kanuti.
Kanuti?
Wakati tunaona kabisa.
Yaani watu hawamuoni Kanuti anacheza. Niliwaambia Kanuti anaenda kucheza dakika 90. Kwa sababu jukumu lake sio kwenda kugongana.
Na ndivyo.
Yaani sio mtu akwenda kugongana na wachezaji na wapinzani wake.
Anakaba njia.
Anaziba zile nafasi za njia zile za mpira, ambapo yeye akishindwa kuziba zile nafasi akafanya makosa, unamuona Mkude anaenda kumvaa mtu. Ndio kazi yake ambayo aliweza kuifanya. Kwa hiyo Simba wanaweza kafanya kitu kama hicho. Wana mtu ambaye ni holding kwa 100%, lakini pia wana mtu ambaye Mzamiru Yassin anaweza akacheza kama holding, anaweza akacheza kama defensive. Yaani yule ndio unaweza kusema box to box midfielder Mzamiru amekamilika. Na binafsi hata kwenye mchezo wa kesho naona Sadio Kanouté anaenda kusubiri.
Akiwapisha
Mzamiru anaenda kuchukua nafasi ya Sadio Kanouté.
tutafika huko.
Tutafika. Kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, wale wana ukuta Berlin pale. Yaani safu yao kiungo ile mkabaji.
Kabisa, kabisa.
Ile watu wengi sana wangetegemea kuona kwenye safu ya ulinzi. Lakini wenyewe wana hicho kitu wanacho kwenye safu ya ukabaji, ya kiungo cha ukabaji.
Ya kiungo.
Kwa wachezaji ambao walikuwa wanaanza, Yannick Bangala pamoja na Khalid Aucho. Hawa ni mabeki ambao wana sifa ambazo zinafanana, isipokuwa wanatofautiana sehemu moja. Khalid ni mtu ambaye mtulivu sana, Bangala ni mtu ambaye anazunguka, lakini wale wote kiuhalisia ni holding midfielders. Japo wana pasi mbaya sana wale jamaa. Tena kama Aucho ana pasi mbaya sana.
Kabisa kwa mpinzani lakini.
Ikipigwa pasi ya Aucho kama mchezaji mwenzake yuko kwenye sehemu sahihi, ni pasi yenye madhara makubwa sana. Kwa hiyo ni watu wa namna hiyo. Kwa hiyo wale wanaulinda ukuta wao vizuri kabisa wale watu wawili. Kwa hiyo ni watu wa aina hiyo, lakini wana mchezaji mwingine Mukoko Tonombe. Mukoko sio kiungo mkabaji mgumu sana kama alivyo Khalid Aucho pamoja na Bangala, lakini inaweza kawa plan B kwa upande wa kocha Nabi pamoja na benchi lao la ufundi kwamba sasa tumeshindwa kutumia mabeki, maamini viungo wakabaji wagumu, tunahitaji kiungo ambaye anaweza akazunguka na kukaba njia, ndio unakutana na Mukoko Tonombe.
Yako ni kwa upande wa kiungo cha ukabaji ambapo tumezungumzia wachezaji waliopo na namna ambavyo wanacheza pia. Twende kwenye safu ya kiungo cha ushambuliaji, tukianzia na wakati huu tukianzia na Simba, wana Bernard Morrison na Rharb Bwalya, wana
Mzamiru unayemtupe huko huko pia,
tumweke na huko tena?
kwa sababu ile ni box to box, anacheza kote.
Hapana, tushamzungumzia, tumwache au tumweke Mzamiru Yassin, Hassan Dilunga hivi ya Yusuf Mhilu, afu tumemsahau mmoja mkabaji Abdulswamad,
Dilunga, HD, Yusuf Muhiru. Abdul Samad hajacheza mechi yote mpaka sasa hivi. Inakuwa ngumu hata kuweza kumzungumzia.
lakini si yuko kabisa. Tumweke kiporo kama ambavyo tumemwacha. Sakho amepona?
Sako Posi Othman Sako kapona.
Amepona?
Mazoezini namuona, ile sidhani kama kwenye mechi ya wanaume kama ile anaenda kucheza.
Sawa. Kwa nataka kusema yeye ni nani? Peter Banda
Hawezi kucheza ile mechi.
ndio wachezaji waliopo sasa.
Kwenye safu ya kiungo mshambuliaji.
Kiungo cha ushambuliaji. Hiyo ndio Duncan Nyon, Ibrahim Ajibu Makorokoro, si ndio hivyo anaitwa?
Duncan pia umemsahau. Yes.
Yeye pia yupo kwenye upande wa Simba. Upande wa Young Africans, Faisal
Saido.
Saido.
Fiston anacheza namba 9 siku hizi. Huwezi kumtaja kule.
Yeah, yule acheza namba 9. Yeah, yule bado sehemu yake ndio tunamalizia. Baada ya Saido,
Saido,
Yusuf Athumani anacheza katikati kwa maana mshambuliaji yule.
Yusuf Athumani yule ni mshambuliaji.
Elia Makambo mshambuliaji.
Deus Kaseke.
Yeah, Deus Kaseke anasimama pale. Nchimbi
Duma.
hajaondoka bado.
Duma haonekani hata mazoezini ujue. Ila ni mchezaji wa Yanga.
Hajaondoka sasa.
Yule sawa Duma, Faridi.
Yeah. Yeah, Faridi Musa Marik.
Tuanze nao.
Tuanze nao.
Faisal piga huwa garagaza afu kimaliza chimba shimo fikia, hawezi kutoka kwenye kikosi cha Yanga, lazima atacheza.
Pale juu shindilia na chochote kile bado atacheza.
Saido pia kwa performance yake nategemea kumuona kwenye mchezo wa kesho. Deus Kaseke. Mechi ngumu kama zile tegemea kumuona.
Ndio.
Yaani Kaseke unaweza usimuone kwenye game dhidi ya Geita, unaweza kama usimuone kwenye game ya nani, lakini zinapokuja kwenye game ngumu Kaseke anacheza, japo sio mchezaji wa dakika 90. Kwenye safu ya ushambuliaji ya naamini viungo washambuliaji wa klabu ya Yanga ni safu ambayo unaweza kusema imehusika kwenye kutengeneza magoli mengi sana mpaka hivi sasa kwenye ligi kuu. Faisal, unakutana na mtu kama Faridi japo alikuwa anzi, ni watu wenye speed pamoja na Deus Kaseke. Unaweza ukasema hawana ubunifu mkubwa sana, yani hawana mambo mengi sana ukimtoa Fei. Fei ni very creative midfielder kwa upande wa Yanga. Huwezi kumlinganisha na kiungo mwingine ndani ya klabu ya Yanga kwenye ubunifu. Pamoja na Saido ni watu ambao wamehusika kwenye magoli mengi sana, japo kwenye magoli mengi ya klabu ya Yanga, japo hawana ubunifu mkubwa sana. Binafsi sitegemei kama itabadilika. Anaanza Kaseke pale kwenye safu ya ushambuliaji ya Yanga, nafasi ya kiungo mshambuliaji. Faisal lazima nishamtaja, Saido yupo ndani.
Twende kwa Simba.
Ndio.
Au kuna kitu cha kuongezea hapo kwa upande wa Yanga?
Hapana, twende kwa Simba.
Twende kwa Simba. Rally Bwalya kwenye game za kiume huwa anapoteana.
Kama hizi za kesho.
Yaani kwenye game za kiume Rally Bwalya huwa anapoteana. Na anapoteana kwa sababu na yeye pia ni mzuri wakati Simba ina mpira. Wakati Simba ikiwa ina mpira huwezi ukamuona Rally Bwalya. Kwenye game zote ambazo Simba labda inawezekana wamezidiwa possession, umiliki wa mpira kwenye huu msimu, Rally Bwalya pia akapoteana.
Kabisa.
Kwenye game ambazo Simba wamemiliki mpira katika msimu huu, Rally Bwalya akaperform, kaonekana kwa kiasi kikubwa sana. Wana ingizo jingine ambalo sasa hivi unaona yuko vizuri, na sio ingizo jipya. Alikuwa hapati nafasi, lakini hata akipata nafasi kwa kipindi cha pili, Bernard Morrison. Sasa hivi yupo sawa kwenye kiungo ambacho unaweza kusema kiwango ambacho unaweza kusema kinatakikana, wanaweza kafanya chochote. Nachoweza kuthubutu kusema kwamba viungo wakabaji wa klabu ya Simba ni wabunifu zaidi kuliko wa klabu ya Yanga kuelekea kwenye mchezo huo. Na hii yote lakini itategemea kama Simba atashika game dhidi ya Yanga kesho, unaweza ukaona Morrison na Bwalya wakashine na wanaweza kaamua game. Kwa hiyo kwenye upande wa kiungo mshambuliaji Simba wako vizuri kuliko Yanga.
Tumalizie, dakika nazo zinayoyoma kweli kweli. Tumalizie kwenye eneo la mwisho kabisa, eneo la ushambuliaji ambapo nikianza na Young Africans kuna Fiston Mayele ambaye mpaka sasa ashaingia kambani mara tatu, kuna Yusufa Athumani, kuna Heritier Makambo. Hao ndio
Hivi Makambo kafunga mpaka sasa hivi? Ana goli lolote?
la ligi kuu? Hapana. Ni kwa upande wa Young Africans.
Yupo Duma pia. Duma anaweza akacheza kama namba 10 na namba 9, usijisaulishe kaka.
Ya, kabisa. Yupo Ditram Nchimbi Duma. Upande wa Simba wana Meddie Kagere, wana John Raphael Bocco, Chris akwani amepona.
Chris taja vyote, kishapona mazoezi yupo, ila swala la kucheza ni swala la kocha.
Haya, wana Chris Kope Mutshimba Mugalu, wana Meddie Kagere ambaye ana mabao 4 pamoja na John Raphael Bocco, bila kumsahau Kibu Dennis Prosper.
Wana Kibu. Kwenye takwimu za safu ya ushambuliaji, Yanga wana takwimu bora kuliko Simba.
Kabisa.
Simba wamefunga magoli mangapi mpaka hivi sasa? Nadhani
Simba kafunga mabao 9.
9. Yanga kafunga magoli
Simba kafunga mabao 8, Yanga kafunga 12.
12. Katika hao magoli 8 ya klabu ya Simba kwenye ligi kuu, Kagere anayo 4.
Anaye nusu.
Ana nusu ya magoli yote ya klabu ya Simba. Bwalya analo moja la penalty. Kibu analo moja.
Ndio.
Imekuwa mangapi hayo?
6, yamebaki mawili tu.
6. Yamebaki mawili. Mawili Mzamiru analo moja pia.
Mzamiru Yassin.
Bado moja.
Moja sio Bocco kweli? Ni Bocco hajafunga.
Kwenye game gani Bocco alifunga ligi kuu?
Ngoja tutalipata na ligi hiyo.
Sawa, twende kwa upande wa klabu ya Yanga. Katika magoli 12 ambayo ameweza kufunga, kidogo hao magoli yao yametawanyika. Faisal ana magoli 3.
Ndio.
Mayele ana magoli 3. Morocco ana magoli 2 kwenye ligi.
Jingine la Peter Banda na kukumbusha.
Yes, ya kwa upande wa Simba Peter Banda ambaye aliweza kufunga majuzi. Tulikuwa tushamia Yanga.
Yeah, Faisal ana mabao 3.
Faisal ana 3, 3, Morocco ana magoli 2.
Fiston Mayele 3. Yeah, na mabao mawili, Saido mawili.
Yanakuwa mangapi hayo? 3 3 6.
Yashafika 10.
Bado mawili unayatafuta.
Mukoko Tonomba na bao 1 pamoja na Shaban Juma lile la penalti alifunga.
Yes. Ana goli moja pia.
Jumla 12.
Tuachane na hao wengine ambao waweza kufunga kwenye nafasi nyingine. Safu ya ushambuliaji ya anzia kwenye kiungo cha ushambuliaji. Wametengeneza zaidi ya magoli 6 ambao wametawanyika kwa watu tofauti tofauti. Tafsiri yake ni kwamba wakati Simba wana mfungaji mmoja ambaye ana magoli mengi, Yanga wana wachezaji wawili ambao yeyote anaweza akafunga. Kwa hiyo kwenye takwimu bila hata kupepesa macho, Yanga wana takwimu bora kuliko upande wa Simba.
Tumalizie kabisa kabisa. Unaweza ukatabiri kikosi ambacho unakiona kwa Simba na Yanga?
Kubashiri kikosi cha mwalimu ngumu sana.
Ndio, na ndio maana nikakwambia kubashiri.
Lakini kama ningekuwa kwa upande wa Simba ningekuwa Pablo. Golini alikuwa anaanza Aishi, katikati alikuwa anacheza Wawa Amini Onyango pamoja na Inonga. Upande Upande wa kulia alikuwa anakaa Israel Patrick Mwenda, kushoto hapabadiliki Mohamed Hussein. Katikati alikuwa anacheza Mkude pamoja na Mzamiru. Ile double pivot alikuwa anacheza Mkude pamoja na Mzamiru. Nikiwa na kwamba Mkude angebaki tu kuhold makosa ya Mzamiru, lakini Mzamiru nilitegemea ni off vitu vyote viwili. Wakati tuna mpira tunashambulia anaweza, wakati hatuna mpira anaweza pia kuweza kukaba. Kushoto amini upande kwenye upande wa ushambuliaji kule, viungo wa ushambuliaji, Rally Bwali angekaa pale awachezeshe wale wachezaji wawili. Angeanza Hassan Dilunga upande wa kushoto amsaidie Shabalala kwa sababu Shabalala sio mzuri sana kwenye kukaba. Kwa kama tungekuwa tunashambuliwa Dilunga angeshuka chini kuja kukaba. Morrison ningemweka upande wa kulia kwa sababu moja.
Kumzuia Shaban Juma.
Kumzuia Shaban Juma asipande pamoja na Jesus Moloko kama atacheza ule upande. Wakati huo pia anamsaidia kwa sababu ukishamweka mshambuliaji upande ule, tafsiri yake ni kwamba hata beki wa kulia anakuwa salama. Shaban Juma asipopanda kwa sababu ya Morrison, kwa kumhofia Morrison, tayari pia ushapunguza pressure kwa Israel Patrick Mwenda.
No. Shaban akicheza kulia Yeah, mmoja anakuwa kushoto kwa maana unapunguza kasi kwa Mohamed Hussein.
wanapishana, Shabani anacheza kushoto.
Shabani anacheza kulia kwa Yanga, ambako ni kushoto kwa Simba.
Anacheza kulia, yes. Yes, sawa. Pale mbele mimi nilikuwa ningeanza na mabeki na washambuliaji wawili.
Ndio.
Kib pamoja na Kagere.
Shughuli imeisha.
Shughuli imeisha.
Twende kwa upande wa Yanga.
Upande wa Yanga panga pangua kikosi, safu ya ulinzi ingebaki ile ile. Golini Diarra, katikati Diki pamoja na ndugu yake Mwamnyeto.
Mwamnyeto.
Kushoto angekaa Kibwana, kulia angekaa Maalim Shaban Juma. Katikati Pale pale piga wagaragaza, double pivot ingekuwa ile ile.
panafahamika. Yannick Aucho.
Aucho. Wakati huo Mukoko yuko bench. Yaani panga pangua ni beki, yani viungo wangu namna ambavyo ningewapanga, lazima Mukoko angekaa bench.
Ndio.
Hata kama angekuwa na maumivu kidogo, angecheza hata kwa ganzi, lazima angekaa bench. Kwa upande wa hiyo ni viungo wa kabaji. Jesus Moloko angecheza upande wa kushoto. Deus Kaseke Upande wa kulia.
upande wa kulia.
Kama sio Deus Kaseke basi ningeanza na Faridi. Deus Kaseke akawa mbadala au mmoja wapo akawa mbadala. Na pale mbele ningecheza na Faisal, ningecheza na Saido, alafu nikamsimamisha Mayele peke yake mbele pale.